Yes, mambo vipi kutoka kitaa chote ambacho ulipo, ni bonge moja time ya kuweza kupeana recap ya tu umbea umbea kutokea popote pale ambapo ulipo. Waja mnabwatuka ile kinoma, waja mnaongea, mmemsema Mnyamwezi Juma Jux kwamba Mnyamwezi kwamba eti amekonda amekondeana, na eti kwamba mnasema sasa waja inadaiwa eti ndoa inampeleka mputa mputa. Bwana, mimi na timu yangu bwana na mbunge wa Uswahilini Sharks 24/7 jana tulikopitishia hapa story kuhusiana na maneno ambayo yanasemekana kwamba msanii mtu mzima Juma Jux amekonda amekondeana, na kwamba watu wakaja juu na kusema kwamba hii familia ambayo Mnyamwezi ameenda kuoa ni kwamba ni familia ambayo inampeleka mputa mputa, na inampeleka mputa mputa kwenye upande gani? Ni kwamba wana shughuli nyingi ndugu yangu. Hii bwana, ndugu yangu, tukileta kibongobongo wale ni wa Nigeria, lakini tunaweza tukawapa character ya umbagala mbagala. Mbagala ya Afrika inapatikana wapi? Nigeria, ambapo anatoka wapi? Priscilla. Sasa bwana, ndugu yangu, kwa siku ya jana akasema mambo yasiwe mengi, akawajibu kwenye moja kati ya interview, lakini pia hiyo haikutosha bwana, ndugu yangu. Moja kati ya issue ambayo akawajibu hawa washikaji ambao wana wote ambao wanasema kwamba amekondeana, kwamba ndugu yangu sasa hivi amemwaga wino na moja kati ya record label kubwa ile kinoma noma. Hapa naizungumzia Warner Music Group. Hii ni moja kati ya record label ambayo ina ukongwe wake kwenye upande wa tasnia ya music. Ina takribani miaka 68 tangu ianzishwe. Imeanzishwa kitaa kile pale cha mwaka 1958. Imagine. Na ni moja kati ya record label kubwa ile kinoma noma duniani, sio Afrika, duniani. Unapozungumzia kuhusiana na issue nzima ya moja kati ya record label kubwa duniani, hapo unazungumzia magiant watatu. Utataja moja kati ya record label hapo, utazungumzia Universal Music pamoja na record label kama Sony Music, ni moja kati ya record label kubwa ile kinoma noma. Sasa bwana, Warner Music Group ni moja kati ya record label ambayo imeweza kufanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz kuanzia kitaa kile pale cha mwaka 2021. Ni moja kati ya mtu ambaye tumeweza kumuona yupo katika hii record label, lakini pia ni moja kati ya record label ambayo inafanya kazi na wasanii wakubwa ile kinoma noma. Mfano Ed Sheeran ni moja kati ya mshikaji ambaye anafanya kazi katika hii record label, lakini sio huyo tu, Mnyamwezi Ed Sheeran, Dua Lipa ni moja kati ya mshikaji ambaye anafanya kazi na hii record label, lakini pia moja kati ya msanii mkubwa ile kinoma noma hapa namzungumzia Bruno Mars, ni moja kati ya mshikaji ambaye yupo ndani ya hii record label ya Warner Music Group. So Juma Jux kwa siku ya jana ameonekana amesaini wino na hawa washikaji ambao wanakwenda kwa jina la Warner Music Group. Sasa unaambiwa hivi, unapokuwa umekaa na uwaridi lazima utanukia. Diamond Platnumz ni moja kati ya mshikaji ambaye amekuwa na ushikaji na mtu mzima Juma Jux ile kinoma noma. Yeye ni moja kati ya mtu ambaye ametangulia kwenye kumwaga wino katika hii hapa record label ambayo inakwenda kwa jina la Warner Music. So this time around ni bonge moja time ya kuweza kwa mtu mzima Juma Jux kuweza kunukia, kushine kama mtu mzima Diamond Platnumz. Story mob utazipata leo saa 7 ndani ya selfie ya Kasako Media. Utalink hapo na sisi hapa mbunge wa Gen Z Kelvin K, your dad father of six babies, lakini bila kumsahau mbunge wa kutoka kitaa kile pale cha Uswahilini. Hapa namzungumzia mtu mzima Sharks 24/7, utakuwa naye hapa. So story mob utazikuta hapa. Fanya kama na link up na sisi. Massive shout out mingi tu kwa ma camera woman da bonge.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.